Unakuta mtu anaingia leba anakaa masaa 2, unafanya nini huko ndani? Ndio maana wamama wakiwa wajawazito wanaanza kupigishwa nini? Sijui squat, mara sijui stretching, jamani tanua nyonga uweze kujifungua. Hauanzi kutanua nyonga wakati uko kwenye kitanda cha kujifungulia, utakufa na mtoto pale. Wanaanza kabla, ili ikifika muda wa kuzaa, ni ona huyo. Inaonekana labda kama nina sijali au nini, lakini ukweli ni kwamba ukikaa ukijiandaa vizuri kabisa na kuhakikisha kuna aina ya vyakula ambavyo unakula, aina fulani ya mazoezi ambayo unafanya, na kuhakikishia ni ngumu kupata complication, ni ngumu
kupata matatizo.
Kwa sababu mtu anasema kuna mwingine ni mambo ya kiroho, hata kwenye maombi nipo record, kwa sababu tokea mimba inaanza, yaani kabla hata mimba hata kuingia, siku yenyewe ile uko na mume wako rakusha paradiso la krete kaya, kwa sababu kile kitanda pale ni madhabahu. Ndio maana iko pembe nne, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Maana popote ibilisi atapoleta mashambulizi kimeshalindwa. Ndio maana kile ni kitanda takatifu. Maana kisipokaa vizuri, maana kama ni kitakatifu ambacho yote yanayofanyika pale lazima ni matakatifu. Kama ni matakatifu lazima, kwani hapa tunakuja hapa sisi mahali patakatifu. Kabla ya kuanza kuimba na nini, tunafungua ibada. Tunaikabidhi kwa Mungu na Mungu ashuke. Na tukimaliza na tunafunga tena kwa maombi. Inakuwaje pale kwako mna lazima ndoa ni takatifu na hata matokeo ya ile kitu ni matakatifu. Kwa hiyo pakisha pale wakfu, mmeomba vizuri, mtoto ameingia vizuri, umeshandarai vizuri, mtoto ameingia, tunakushukuru Bwana Yesu. Kila kitu, kila baada ya muda mnaomba, kila baada ya muda. Unafikiri mtoto atatoka kwa kukuchosha? Aliingia kwa raha, atoke kwa shida. Kwani mlikuwa mnalia? Mliojifungua, mlikuwa mnalia? Kuna mtu atasema, mtumishi, hiyo ndio Biblia ilivyosema kwamba tutazaa kwa uchungu, si ndio? Mtazaa kwa hii kitu ilipewa kwa nani? Kwa Eva, kwa Hawa, si ndio? Alipokuwa na Adam. Lakini Yesu akawa ni Adamu wangapi? Manake anasema laana. Maana ile pale ilikuwa ni laana. Huko nikiona inaweza tu nikapata shida hapa. Lakini kiuhalisia uchungu hautakiwi kuzidi uwezo wako wa kuhimili. Uchungu tu ni ile connection kwamba wewe na mwanao iko hivyo. Lakini haitakiwi kwamba paka unajuta sirudi tena. Yaani ile kwamba tu ni connection. Lakini hautakiwi kupata zaidi ya unavyoweza kuhandle.
Unavyoweza kuhimili.
Haleluya. Ukiumwaga kuna dawa ambazo unakunywa chungu. Sinapita. Kuna mtu amepata kitu kwanza. Kwa sasa wewe umeshapata pale, umeomba vizuri kila kitu, Mungu umeomba vizuri, ameingia vizuri kwa uwepo wa Mungu kila kitu, na kuhakikishia hata kuja kwa kigigigi hamna. Muda unafika unaenda hospitali vizuri, unajifunga vizuri bila stress. Kwa sababu mtoto yuko tayari kuja, mama yuko tayari kumpokea, baba yuko tayari kumpokea. Shida unakuta kichwa kimekaa huko juu, sijui matako yametangulia. Angalia mazingira yenu mara nyingi yamekuwa humu ndani. Mnagombana gombana, kwenda zako, unaenda zako, kwende. Mtoto matako yana. Kwa sababu anasema huku nako kuja huku, mbona umekaa ovyo?
Lakini ukiona kuna amani nyumbani, kuna furaha nyumbani, mtoto kwa sababu ni roho anafahamu. Ndio maana hata ukiwa unaongea kuna muda anapiga paka mateke, si ndio? Anasikia mnapogombana yale siri, anajua. Kwa nini asikunyooshe wewe mama? Kwa nini asikunyooshe? Kwa sababu anajua huku nakuja kwenye maumivu, huku nilikuwa kwenye raha zangu, huku chini ni maumivu.